Haleluya. Namshukuru Mungu katika masaa ya jioni ya leo ambayo ameweza kunipatia kusimama mbele yenu katika kanisa la Majengo. Mungu atukuzwe sana.
Amina.
Pokeeni salamu kutoka Nyamongo, wamewasalimia sana. Lakini pia Mama Yoyo naye pia amewasalimia. Sema wape salamu watu wa Majengo.
Amen.
Kweli nimebarikiwa na miradi mnaoendelea nayo. Ukikuta mahala wanafanya kazi, unajua hawa watu wako salama. Ila ukikuta watu wamenyong'onyea kama dudumizi, lazima uanze kulia kifudifudi, mchungaji. Bwana asifiwe. Lakini hapa naona uhai upo. Bwana asifiwe. Kwaya inaimba kwa uhai, kujiamini. Yaani inadhihirisha ya kwamba vyombo vingeongezeka napo hapa, nadhani mpaka nywele zingesimama zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Juma hili tutakuwa tukibarikiwa na maombi kama ambavyo limetambulishwa. Jamani, msishangae kwamba kwa nini anaitwa Heshima. Mimi ni Muha eti. Na kule uhani kule wanaita majina yakiwa na maana. Kwa wakati nazaliwa mimi, baba na mama walikuwa wanaheshimiana. Wakasema tumuite Heshima ni kuheshimiana. OmbaMungu wakati anazaliwa bibi alikuwa ni mgonjwa. Kwa wakamuita Salimana, yani OmbaMungu. Kwa alizaliwa kwa kumwomba nani? Mungu. Kwa hiyo ina maana hivyo. Kwa hiyo baada ya kutambua jina langu vizuri, niwatie moyo kwamba tuwe chonjo kusikiliza chakula cha kiroho. Mwambie jirani, kaa chonjo. Juma hili tutakuwa na somo makini ambalo limejengwa linasema kugundua siri zilizofichika. Kugundua siri zilizofichika. Na tuombe. Asante Bwana wa majeshi. Saa imewadia, neno lako linaenda kuhubiriwa. Naomba Yesu inuliwe, mimi nifiche tu mbawaani mwako, nisionekane, bali watoto wako waweze kukuona Kristo kupitia kinywa changu. Kwa jina la Yesu, amen. Tunaposikia habari ya kugundua, tunasikia watu waliogundua fuvu la kichwa la mazo, waligundua ambacho ilikuwa haijulikani. Na tunaona kugundua ni kutambua au kufahamu jambo ambalo lilikuwa halifahamiki. Sasa tutaangalia juma hili kugundua siri zilizofichika. Yawezekana umo ndani ya ndoa yako mambo hayaendi. Swali la kujiuliza, je, umegundua chanzo kinacholeta changamoto ya ndoa yako kutokupiga hatua? Yawezekana ni kwaya, ndio mnapanga mipango lakini inaishia njiani. Je, mmegundua siri ya chanzo inayosababisha kwaya isipige hatua? Yawezekana ni biashara, ndio unayo biashara yako inapiga much time, inarudi nyuma tena. Je, umegundua chanzo ambacho kimekuwa tatizo? Ni wakati wa kuangalia, kugundua siri zilizofichika. Leo tutaenda tuangalie wakati Yeremia akiandika katika Yeremia 33 fungu la 3. Hebu naomba kama kuna msomaji wangu aweze soma Yeremia 33 na ile fungu la 3. Yeremia 33 fungu la 3. Kuna msomaji nasemaje?
Inasema, niite nami nitakuitikia,
Anasema, niite nami nitakuitikia, ndio,
nami nitakuonyesha mambo makubwa
nami nitakuonesha mambo madogo, mambo makubwa, magumu usiyoyajua.
makubwa magumu usiyoyajua.
Haleluya! Anasema niite. Unajua kumuita Bwana, je, unamuita kwa sauti gani? Ni kwa sauti ya upole au ni kwa sauti ya ukali? Niite nami nitakuitikia. Ehe, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Yawezekana umekuwa na magonjwa kwa miaka mingi, ndio, na umehangaika kwa madaktari, ugonjwa hujawahi kugundua siri iliyofichika ndani ya ugonjwa huo. Yawezekana ni changamoto ya biashara, biashara yako inayumba. Swali la kujiuliza, je, umeshawahi kugundua ni changamoto gani? Mwite Bwana. Haleluya! Hebu ngoja nikupeleke uangalie, tutajenga somo letu kwa Daniel. Daniel mtumishi wa Mungu. Hebu tuangalie ndoto ya Nebukadneza wakati ameota ndoto ikampotea. Katika Daniel sura ya 2, tunaweza tukasoma wote hapa. Daniel sura ya 2.
Danieli sura ya pili, msomaji wangu anaweza kukaribia.
Sura ya pili mstari unasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake
Wa kwanza, anzia hapo. Anasemaje? Ndio.
Nebukadneza aliota ndoto,
Sawa.
na roho yake ikafadhaika,
Ndio.
akatokwa na usingizi.
Jamani, Danieli sura ya pili fungu la kwanza, eh? Ndio anaposoma.
Danieli.
Ndio baba, endelea.
Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga
Ndipo akatoa amri kuwaita waganga. Ameota ndoto na imepotea. Ehe, ikawaje?
na wachawi na walozi na Wakalidayo
Akawaita waganga na wachawi na warozi, ndio, na Wakalidayo
wapate kumweleza mfalme ndoto zake.
wapate kumweleza mfalme ndoto yake.
Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme.
Wakaingia wakasimama mbele ya mfalme, ndio.
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika
Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika sana,
hata niijue tafsiri yake.
hata niijue tafasiri yake. Ndio.
Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme
Ndipo hao Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme, uishi milele,
kwa lugha ya Kiaramu, ee mfalme, uishi milele. Tuambie sisi watumishi wako ile ndoto,
tuambie sisi ile ndoto tuliyoyota mfalme, ndio,
nasi tutakuonesha tafsiri yake.
nasi tutakuonesha tafasiri yake. Ndio.
Mfalme akajibu akawaambia
Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, ndio,
Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka.
neno lenyewe limeniondoka,
Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande
ndio, mtakatwa vipande vipande
na nyumba zenu zitafanywa jaa.
na nyumba zenu zitafanywa jaa.
Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi.
Ndio.
Basi nionesheni ile ndoto na tafsiri yake.
Komea hapo msomaji. Tunaona mfalme Nebukadneza aliota ndoto, na baada ya kuota hiyo ndoto hatimaye ile ndoto ikampotea. Ndiposa akawaita wachawi na Wakaldayo, anawaambia niambieni niliota nini na hiyo ndoto ilikuwa na maana gani? Ndiposa wakaita wakasema, e mfalme, uishi milele, hebu naomba utuambie uliotaje ili nasi tukupe tafasiri yake. Mfalme anawaambia imeshaniondoka, na kama hamtaweza kuniambia ninyi mtakatwakatwa na nyumba zenu zitafanywa jaa. Ukiendelea kusoma tunaona namna gani waganga na wachawi waliweza kushindwa kutafasiri ndoto na hawakuweza kuelewa. Ndipo wakamwambia mfalme, haiwezekani, labda miungu ndiye inaweza kufasiri ndoto hii. Ndiposa mfalme akatangaza ya kwamba kuna hatari, wenye hekima wanaenda kuangamizwa. Hebu naomba usome fungu la 11, anasemaje hapo?
Fungu la 11 anasema, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme,
Ndio. Ndio.
wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili.
Ehe. Ila miungu. Sawa?
Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli.
Ehe. Akaona hasira nyingi. Ndio. Ndio. Naam. Basi ile amri.
13. Basi ile amri ikatangazwa, na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa.
Ndio. Ndio.
Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe.
Watu wakamtafuta Danieli ili wauawe.
Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, mkuu
Ndipo akamjibu aliyoko wa walinzi, ndio. Ehe.
wa walinzi wa mfalme, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli.
Eh. Sawa.
Alijibu akamwambia Arioko, mkuu wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii?
Ndio. Ehe. Sawa.
Ndipo Arioko akamwarifu Danieli habari ile.
Ndio.
Basi Danieli akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri yake.
Ehe. Ndio, sikiliza. Hapo wote waliokuwa na windwa, hata Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego walikuwa wameunganishwa, maana walikuwa ni watu wenye hekima, nao ilikuwa waangamizwe. Lakini Daniel aliposikia habari hizi akamwendea mkuu wa walinzi akasema, hebu naomba niende nikaulize, yupo mwenye kugundua siri zilizofichika. Ndiposa akapewa nafasi Daniel. Hebu angalia fungu linaloendelea. Mungu afumbua ndoto ya mfalme Nebukadneza kupitia kwa mtumishi wake Daniel. Fungu la 17 anasemaje?
17 inasema, ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake akawapasha habari kina Hanania
Ndiyo kaenda kuambia kina Hanania, akina Mishaeli na Azaria na mwenzake, ndiyo
na Mishaeli na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hiyo,
ili waombe kwa nani? Kwa Mungu. Ndiyo,
ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli.
ili Danieli na wenzake wasiangamizwe. Ndiyo, ikawaje?
Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku.
Ndipo Danieli akafunuliwa siri ya hiyo njozi, ila ni baada ya kumuuliza mwenye kugundua siri zilizofichika. Ndiyo,
Basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni.
basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni.
Danieli akajibu akasema,
Danieli akajibu akasema,
nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele,
nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele. Ndiyo,
kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
kwa kuwa hekima na uwezo ni wake Mungu mwenye kugundua siri zilizofichika.
Yeye hubadili majira na nyakati,
Yeye hubadili majira na nyakati. Ndiyo,
hutengua na kuteua wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
naam, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri.
Yeye hufunua mambo ya fumbo na ya siri, kugundua siri zilizofichika. Mwenye kufunua siri na mafumbo ni Mungu aliye juu. Haleluya!
Amen.
Ehe, anasemaje mtu wa Baba?
Huyajua yaliyo gizani,
Huyajua yaliyo ya gizani
na nuru hukaa kwake.
na nuru hukaa kwake. Komea hapo mtu wa Baba, sikiliza. Tunaona siri zilizofichika Mungu anazifunua kupitia kwa watumishi wa Mungu, na siri hiyo ni kwenye magoti. Haleluya!
Amen.
Siri hiyo ni kumwita Mungu, na ndio maana Daniel akasema ninaenda, akawashirikisha marafiki zake ya kwamba tumuombe, yupo mwenye kufunua siri zilizofichika. Na baada ya kuingia kwenye magoti, tunaona Mungu anafunua siri zilizokuwa zimefichika, na hatimaye Mungu anaiweka wazi. Daniel anaenda kwa mfalme, ambaye mfalme uishi milele, uliota hivi. Endelea kusoma hiyo sura nzima ukiwa peke yako nyumbani, utaona namna gani Daniel alimheshimisha Mungu wa mbinguni.
Amen.
Sikilizeni, Daniel wakati ninampenda sana Daniel, wakati anafika kwa mfalme hakusema sikiliza nikwambie ambacho yupo aliyefunua siri, Mungu wa mbinguni. Haleluya!
Amen.
Leo hii wanadamu tunapofanya mambo makubwa tunahitaji tuinuliwe. Daniel nampenda, alisema yupo aliyefunua siri hii. Haleluya!
Amen.
Waimbaji, mkiona mmepaa, Joeli yupo ambaye amewafanya mpae. Mwinjilisti tukihubiri, usizani ni nguvu yako, yupo ambaye amekulifta, amekuinua. Wewe ukiona biashara imeinuliwa, yupo ambaye ameinua biashara yako.
Amen.
Kugundua siri zilizofichika. Yawezekana umekuwa na changamoto nyingi, lakini bado hujagundua chanzo ni nini, lakini kupitia kumwita Bwana, yeye yuko tayari kufunua siri zilizofichika. Hebu sikia kisa hiki. Leo naye niona hapa nahubiri, nilikuwa kichaa kufungwa kamba, nimepelekwa kwa waganga. Naposoma hiki kisa kinanifananisha kana kwamba ni mimi. Nimepelekwa kwa waganga wa kienyeji, wanajaribu kugundua chanzo ni nini, hawaoni. Nalala kwenye kamba, nawekewa zilipo dawa za Kisukuma za wanaweka puani, kichungu kali, kanawekao madawa hayo, wanatumiwa yale ya manini haya ya makonokono yale manani yake yaliyokauka yale ndio wanaweka madawa na kuwekea puani. Masikini, hiyo dawa unatamani uende ukajidumbukiza kwenye maji. Nimekaa kwa waganga, natoka kwa huyu napelekwa kwa huyu, ikafika sasa nimeshakuwa mweusi ti, yaani ndiposa nikawa nalia.
Na sauti inanijia, mwanangu, hutakufa wala wewe hutaponea kwa waganga. Waambie uende kanisani ukaombewe utapona. Nikiwaambia wanasema huyu anaongea na Mungu, amekuwa malaika. Napigwa viboko. Sikilizeni watu wa majengo, na waambieni Mungu ni zaidi ya wanadamu. Sikia, wamenitoa kwa mganga wa kwanza wakanipeleka kwa wa kwanza. Ikafika saa Mungu nikawa naomba maombi mengi, akawa ananifunulia siri, siri zilizofichika, naanza kuziweka wazi mpaka naoneshwa mganga yule ameshaua kina nani na bila hatia, na wataja mbele ya hadhara na watu wako hapa. Sema jamani, kachawi kamejuaje? Akakuwepo hapa. Na naletewa majina yote, alishamuua fulani, akamuua fulani, akamuua fulani bila hatia, na kweli ni majirani aliwaua yeye. Akasema pelekeni, toeni huyu mchawi. Ikafika sawa naniletea sumu wanimalize, maana nimefichua siri zilizofichika. Baadaye nikatolewa pale nikapelekwa kwa mganga mwingine. Mama huyo naye alikuwa ni mwanamke pia, pale Nyantorotoro Geita pale. Niliugulia Geita baada ya kuwa nimepanda kacheo kwenye maplanta ya kuozesha. Nikawa supervisor 2014 nikiwa na umri wa miaka 20. Akasema kaka kijana ndio kaja katutawale, eh? Wazawa sisi tupo. Wakakaa wananzengo kutaka kunimaliza. Sikiliza, nimeenda kwa yule mama napo nikagundua siri. Nikawa namwambia, anasema huyu ni mchawi. Yeye anayajuaje? Akawa anawaambia wazazi, hivi huyu ni mgonjwa au ni mzima? Nikilaani madawa yote yafe, anavyoviangalia bila amani havionekani. Alo, maneno yalikuwa yanauma. Ikafika siku moja yuko amekaa na wanawake wawili anawaangalizia ramani. Wanachinja tu kuku kakuku kadogo. Wanaangalia ramani huko. Nikasema kwa jina la Yesu ramani zife. Akakosa maramani yao wanaoyajua mimi sijui. Alitoka yule macho ni mekundu, wamejikojolea wote wa mama hapo. Wakatoka wanalia, wakasema huyu ni mchawi, ameturoga. Kwa nini mimi nikageuza kuwa tena mchawi? Nikasema baba yangu nisaidie. Kwa hiyo nikawa naendelea kuwa nakemea, lakini wananiletea madawa, wananifunga kamba mpaka nikubali kufungwa kamba. Watu 20 walikuwa hawana uwezo kunikamata. Nilikuwa nafungwa kamba nyuma. Usiku nalala kwenye kitanda, kamba zinapita juu, lakini najifungua, natoroka, nakimbia. Nakimbia mpaka GGM mgodini, natolewa na bunduki na tishi. Jamani, niliteswa sana. Mara naletewa nguvu za Freemason. Nakuja najaribiwa na machawi, yananionyesha hizi ni damu za watu hizi, na wewe tunakumaliza. Lakini Mungu akiwa upande wako, mwanadamu atakutesa, saa itafika utamkanyaga adui. Haleluya.
Amen.
Sikiliza. Baadaye wakanipeleka Kigoma ambako ndo nimezaliwa nyumbani. Wamenipeleka kule shakuwa mweusi ti. Kila naye kuja anasema huyu ni heshima tunayemjua. Kijana aliyekuwa mzuri, wanalia. Nawaambia msilie. Mimi sifi. Jililieni nafsi zenu. Hata ikitokea nikafa leo, Mungu atanitwaa. Hawaamini. Wakatoka wakahangaika. Mama aliuza mbuzi zote zikaisha. Akaanza na kuuza mashamba. Nikamwambia mama, mtauza na kiwanja. Mimi hamtaniponya kwa nguvu zenu. Niacheni kama nikufa nikafie wapi? Kanisani. Sikiliza, wazazi kwa sababu walikuwa ni wapagani, hawakuweza kuelewa maana ninachokizungumza. Wakaenda mpaka Burundi, ikashindikana. Dawa za Burundi zikashindikana. Na baada ya kuona wameshindwa, Bwana asifiwe. Barikiwe sana fundi mitambo. Baada ya kuona wameshindwa, ndiposa wakawa wametengeneza, mara waganga wanaambia huyu ni mizimu huyu ya mababu, huyu mizimu huyu. Wakanitengenezea majumba ya mababu. Mara baba alikuwa ni mwindaji, vikawekwa pale, makorokoro yote hapo, mara kakiti, mara mishale, mara mizinga. Babu yangu alikuwa anaweka asali. Oh, nikasema Mungu wangu. Nikawa napitishwa kwenye makaburi na osho madawa hapo. Naambia hivi nini? Hapo anasema usigeuke hapo, nikifika mbele nageuka. Nasema jamani, jamani, tunatengeneza tena tunaharibu. Hapa nimewaambia haya siyataki. Sikilizeni. Ila anasema huyu mtu tuache afike. Siku moja wameenda shambani, wakakuta yale makorokoro yote ya mababu waliotengeneza, mzinga lote, majumba jumba yote nimeyakusanya hapo, nimeyapia kiberiti. Kama niacheni, kama nikufa nifie kwa Mungu wangu. Sikilizeni. Wakanyosha mikono sema tumeacha. Lakini mama, uchungu wa mtoto haujuae mama. Mama hakuchoka. Akawa wanamletea dawa, wanampa mama, ndio ananipa mimi. Na kunywa kwa kumheshimu. Akasema mama, kwani nimekunywa dawa ngapi? Nimeshapona. Hebu niache. Na mnaponipa madawa ndio naendelea kuharibikiwa kabisa. Yanataka yanifanye, hamjaona mtu anazaliwa ni mzima, eti ukubwa mnaanza kutembea hivi. Hamuwaonaje? Nilikataa kwa jina la Yesu kwamba mimi Nakataa kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie mpendwa, wakati shetani anapanga kuniangamiza, Mungu naye anapanga namna gani ya kumuokoa mtumishi wako.
Amen. Amen.
Sikiliza, ila wamenyosha mikono. Nikasema kuanzia leo mama, mganga yeyote atakayeleta hapa dawa nitamfyeka panga. Akasema haka jamani kasi ni kichaa kweli huyu, atamkata panga huyu. Ndio wakaogopa waganga kuleta panga. Na nikawa naambia atakayeleta dawa nitamfyeka panga. Si mnawachunia watu mapanga mara bunduki, mimi kwa jina la Yesu nitamfyeka. Nalitazama. Nani asiogopa kifo? Waganga wakajikata kuleta dawa. Mama kana leta kikombe, nianza kupasua mbani niache. Kama nikufa nife sitaki. Ndiposa Bwana naanza kukimbia kwa warokoo waniombee. Warokole wananikimbia, nani naombee kichaa. Nikaenda kwa paroko, nilikuwa kipindi hicho nilikuwa ni Mkatoliki, Nilikuwa nimebatizwa mpaka kipaimara. Nilikuwa mbishi wa sababu akinihubiri na watukana na watimua. Muda wa Bwana ukifika hata kwa fimbo atakuita tu. Sikiliza, wakati ukawadia, wakati ukawadia. Ndiposa wanadamu wanapofika saa kukata tamaa, ndipo Mungu anapoanzia. Pale mikono ya wanadamu inaponyosha wakisema kwa kweli tumeshindwa, Mungu anasema mwanangu, hapa ndipo naanzia.
Amen.
Nimekimbia mpaka kwa maparoko waniombee, paroko ananichomoka. Akapanda na gari, akasema maskini ya Mungu, nikimbilie wapi? Kwa nikawa nabaki naimba ule wimbo, Mungu wangu mbona umeniacha mimi katika tabu zote hizi, marafiki nao wamenitenga, fanya hima, fanya hima Bwana uniokoe, nimekuwa kama kichekesho kwa watu, jamani mimi. Naimba najifariji, lakini sauti inaniambia mwanangu, hutakufa wala hutakwenda kwa waganga. Haleluya! Nikapata ujasiri, nikaenda kwa waroko siku moja kwenye harusi, nikakuta mchungaji anafungisha ndoa na kuambia ukiwa unatafuta uponyaji huogope ise. Nilishatuka nimevaa manguo ovyo ovyo, nikafika napiga magoti mbele ya mchungaji, naomba maombi. Mchungaji anasema jamani, mashemasi mko wapi? Chukueni mtu huyu. Nikaenda nikapakiwa mahala fulani, kujaliwa, wanasema kichaa fulani ametoka. Ninaanza kulia moyoni, msaada wangu utatoka wapi? Nikasema msaada wangu utatoka wapi? Baadaye naijua tena narudishwa nyumbani, sijafanya maombi yoyote. Nikiita hata wale wanajumuiya waje waniombee, anasema anakataa kunywa dawa. Mungu anasaidia anayejisaidia, Waroma ndio wanasema anywe na yeye dawa. Akasema mimi sasa natafuta msaada wa maombi, kumbe ninyi mnataka ninywe dawa. Nikasema mimi ni kitaumani, Mungu na wewe. Ndiposa nikawa nasali salamu Maria, nikazuiwa, nikaambia mwanangu, hujui unachokiomba. Huyo Maria unayemuomba yeye mwenyewe yuko kaburini anasubiri ufufuo mara pia Yesu anaporudi mara ya pili. Unamuombaje Maria akusaidie? Sasa Mungu wangu nisaidie, nifanye nini sasa? Ndipo Roho wa Mungu ananiongoza kutafuta nini?
Biblia.
Kugundua siri zilizofichika kupitia maandiko. Ndiposa nikatafuta Biblia, kila nayemuomba naogopa kichata ichana. Siku moja Jumatano nikaenda nikamendea, nikawa niko barabarani. Nilikuwa natembea na fimbo eti. Kichaa anatembea na fimbo. Ila huyu Yesu jamani, mwacheni. Sikia, nikiwa barabarani akatokea mama mmoja anaimba, usinipite Mungu. Akanifikia mama, barikiwa sana. Yesu hawezi kukupita, akashtuka. Nikasema samahani mama, naomba Biblia yako. Heshima. Naomba mama Biblia. Haitaisha kama mama, naomba Biblia. Nikalia, nikatoa machozi mbele yake, akasema basi heshima, shika hii. Akanipa Biblia. Ila ananipa anatetemeka. Kama mama sikupigi. Fimbo nikatupa, nikaikumbatia Biblia ile ya kwake mpaka nyumbani. Nikafika chumbani kwangu, nilikuwa na kanyumba pembeni ka kidesign. Nikamwambia mama mzazi, njoo uone. Sina kuambia kwamba uchawi ni mapepo. Nikapiga, nimeshaongozwa, ukifika piga magoti uombe. Na kuanzia sasa hivi nilikuwa nimetoka sasa alasiri, nimeenda na kumbatia ile masanamu, na kumbatia, nasema Yesu nifungue. Naambia mwanangu toka, hujui unachokiabudu, niabudu mimi ninaye sisema na wewe. Haya ni masanamu tu.
Amen.
Nikasema baba yangu, nikaambia usirudi tena huku. Nikasema nitaenda kusali wapi?
Nitakuwa na wewe. Nikwambie, Mungu akaamua kuniongoza sasa. Nikawa nataja kwa jina la Yesu, vinanirusha paa kwenye ukuta. Nilikuwa nimejaa madonda matupu. Kaambia mama, njoo uone, sinakwambia ninaumwa, ni nguvu za giza hizi zitapona na nitakaa huru. Yule mama hakuamini. Ndipo Roho wa Mungu akaniongoza, akamwambia mwanangu, nikaonyeshwa kwenye kitabu cha Mathayo fungu la kwanza kwamba mengine si ya kuomba tu, hata kwa kufunga na kuomba. Ndipo nikafunga, nikaambiwa funga siku 3. Sasa nani? Sasa huko Ukatoro tulikuwa hatujui kufunga. Nafungaje? Naambiwa usinywe, usile ndani ya siku 3. Nitasema na wewe. Kwa nikawa naamuka, nikawa nasoma, nikianza kusoma Biblia ikawa ni mapambano. Watu wa Mungu, acheni niwaibie siri ya kugundua. Nikianza kusema heri kila Mungu wewe mfe kwa jina la Yesu. Mara macho yasione, ninasema ninaona kwa jina la Yesu. Mara macho naona ukungu, nasema ninaona kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ikawa ni mapambano. Na soma heri kila Mungu wenu mfe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ikawa ni mapambano. Nikaambia mwanangu endelea kusoma, na nikawa nasoma na maombi. Ndipo siku ya pili naletewa njozi, wale wote waliokuwa wameniroga nikaletewa picha zao zote. Naambia mwanangu, uko tayari kuwasamehe? Akasema baba, siwezi kuwasamehe, wamenifanya kuwa kichaa, navua nguo mbele ya mama zangu na dada zangu, natembea uchi, hapo niwasamehe? Akasema mimi nikipona hapa naenda Burundi nitafute radi, wote niwafyeke wafe kabisa maradhi yao. Mungu unajua anasema mara moja huwa rudii. Ile sauti ikatembea. Nikaendelea na maombi. Siku ya tatu nikaletewa tena, uko tayari kuwasamehe? Akasema siwezi baba yangu. Nikaoneshwa chafu, udhaifu wangu wote, hujawahi kusema kauongo hapa, hujawahi kutenda dhambi hii. Nikasema baba nisamehe. Kama unataka nikusamehe, lazima nao usamehe. Nikaoneshwa kitabu, nikasoma Marko 11 fungu la 25, nikasoma nanyi kila na halitatoka kichwani hata sijasoma. Nikaambiwa linasema Marko 11:25, nanyi kila msimamapo na kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu awasamehe na ninyi makosa yenu. 26, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe na ninyi makosa yenu. Nikasema Baba, niko tayari kuwasamehe, maana mimi mwenyewe ni mdhambi. Kitendo cha kukubali kusamehe, nikamwambia lakini siwezi, naomba nipe moyo wa kusamehe na kuachilia na kusahau. We, nilishitukia niko chini, radi za Bwana zikapita kichwani mwangu, nikaanza kutoa makamasi ya njano, yale madawa yote nilikuwa nawekewa puani niliyokuwa nimefanywa, nikaanza kutapika. Nilishangaa, ninaamka nimevaa nguo machafu, najiangalia, hivi ni mimi? Najiangalia sura, ndevu zimekuwa kama Osama bin Laden, najiogopa. Kwenye umeshawahi kufika sasa kujiangalia kwenye kioo unajiogopa mwenyewe eh? Nasema hivi ni mimi au ni mwingine? Nasema mama, ilikuwaje? Nimefikaje hapa? Wakati Mungu amenifungua alifuta kila historia. Yaani nikabaki nashangaa kama muujiza fulani, nilifikaje hapa? Ndiposa mama akasema nilikuwa naomba mama, labda nilifanya nini niugue. Kwa Mungu alikusudia makusudi afute historia ili baadaye afanye ulivyo. Sikia. Nikamwambia mama, nahitaji ninyolewe. Akaitwa kijana aliyekuwa ananyoa kwa kutumia wembe tu na vitana hivi vya kawaida, akaninyoa. Nikakaa sawa, afadhali. Nikaanza nguo zangu kwenda kuangalia kwenye begi, kumbe wakati nimeugua wale niliokuwa nimewaajiri vijana na nilikuwa naishi nao walibeba nguo zangu nzuri, wakaniachia nguo za kazi. Niliumia sana, nikasema Mungu wangu, kumbe nguo zangu waliiba. Nikaendelea kunyenyekea na kulia usiku wa manane, ndipo nikaletewa njozi tangu mwanzo, nilivyougua, nilivyokuwa naburuzwa, nilivyokuwa napita kwa waganga wa kienyeji kila mahala, kwenye manjia panda. Nikaambia mwanangu, nakurudishia hii, itakuwa ushuhuda utakapopita, wajue Mungu wa kweli yupo na atawala hata hivi leo.
Amen.
Nikasema baba, niseme nini basi? Nikaambiwa utakapokwenda usiogope, waambie matendo makuu niliyoyatenda, na hatimaye watu kupitia kisa chako watapona, watu kupitia kisa chako wataniamini, na imani zao zitakuwa wakiamini ya kwamba Mungu wa kweli nipo.
Amen.
Nikasema baba, niliye mdogo nifanye nini basi? Ndipo Mungu akaanza kufungua njia. Kama mnakumbuka 2015 kulikuwa na mapepo sana kwenye mashule.
Mashule wakawa wanadondoka huko, walokole wataenda kuomba, mapepo yanaondoka. Yanaambia ninyi hamna imani, labda mlete heshima kwa Mungu. Nilikuwa naitiwa usiku, nikaambiwa mwanangu, muda wote ukiitwa nenda. Na nikifika naomba ni dakika 2 mtu ameshafunguliwa. Naambia msiniangalie mimi, aliyeniponya huyo. Kwa Mungu akafanya kunitambulisha kwamba yeye ndiye ameniponya wala si nguvu ya mwanadamu. Baada ya Kigoma ametambua, ndiposa nikarudishwa Geita tena. Siku nafika watu wanazunguka wanaangalia, au ni mzimu fulani. Hata leo nikwambie, wale ambao waliniona kipindi kile, wakiniona wanakimbia kwanza, naomba msiogope, ni mimi. Na wanashangaa, nilikuwa na juma la nyumba kwa nyumba. Wiki moja tu walimaliza watu 68. 68 tu wa nyumba kwa nyumba. Ninawaambia matendo makuu ya Mungu. Na nimemwambia Mungu aniandalie fedha. Nataka nije niandae bonge la hubiri kubwa pale Mpomvu. Nisimike. Na cha kushangaa Mungu akanipa kiwanja hapo hapo Mpomvu. Ili wajue Mungu yupo anayetawala. Wale waliokuwa wameniroga mambo yao, mmoja aliyejisalimisha kwa msabato ndio mambo yake yako sawa. Ila wengine wote hali zao ni mbaya. Na wakiniona wanakimbia kama simba. Maana nimejaa utukufu wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mtu wa Baba yupo mwenye kufunua siri zilizofichika. Na mimi kupitia kumlilia Bwana, kupitia maombi, alifunua namna gani nilivyokuwa nimefungwa. Lakini nawaambieni, hakuna mwingine awezaye kufichua siri isipokuwa Mungu wa kweli. Na katika juma hili endelea kuhudhuria, tutakuwa na masomo mbalimbali ambayo atatuelekeza ni namna gani ya kufichua siri zilizofichika. Usikose. Na kutakuwa na huduma ya maombezi. Ratiba yangu iko hivi. Kuanzia kesho alfajiri, tukimaliza maombi saa 12 kamili, nitakuwa na risali moja la kukutana na watu wenye shida, na si Waadventista wa Sabato tu. Waambieni, mimi cha kwanza mgonjwa akija na namuuliza swali, ulienda hospitali ukapima? Ugonjwa sikuuona. Ukishaenda hospitali ugonjwa hujauona ulete, huo ni wa Bwana. Namba moja hospitali, ukikoswa ulete kwa Bwana. Na masharti ni haya, unapewa na dozi. Ukienda kwa mganga unapewa meza 2 mara 3, na mimi na dozi zangu nakupea. Na asubuhi meza za bulia ngapi? Na mchana meza za nakupa na dozi. Bwana asifiwe. Mafungu ya vita. Wale ambao wanapitia kwenye mapambano na wapatia dozi.
Amen.
Wakishaimarika wasimame, hata wasimwangalie omba Mungu. Halo, mimi sio wale wanaosema mimi ndo naombeaga tu.
Amen.
No, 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 no. Na kanisa la Mungu linafanya makubwa, na ndio maana kwamba tumeshindwa kutambua. Mungu alisema kwa kila aminie mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya, isipokuwa ni hofu na mashaka. Mungu ametupatia, na wengi wao wamechukua hii karama wakidhani kana kwamba ni sehemu ya biashara. Ninakopita kote nawaambia huduma ni bure. Ukishafunguliwa na kuonesha mahala pa kupeleka sadaka madhabahuni pa Bwana. Haleluya. Nimeona watu wengi wameanguka kwa huduma ya maombezi, wengi. Na Mama White anasema wale waliokuwa ni nyota kali dakika za mwisho wataanguka, kwa sababu shetani anafanya kazi kuliko jana. Ni wakati wa kusimama. Na hii huduma nadhani ukiwa kwenye simu janja, ingia uangalie OMBAMUNGU TV.
Amen.
Hata siku ya Sabato kuna shuhuda mkubwa sana. Mchungaji wa Kirokole alikimbia mtu amekufa kabisa. Alienda kuombea, niliitiwa nikiwa Nyamongo mjini, nikafika, kumbe wenye mgonjwa huyo mama alikuwa anasali urokole. Wameshamfuata mchungaji wao, mama mkwe ndio alikuwa muadventista wa Sabato. Ameita mchungaji, ameshasikia ninaombea watu huko Kenya. Koto ingia OMBAMUNGU TV utaona namna gani Mungu anavyofanya kazi. Sikiliza, wakati nimekwenda nakuta mrokole yumo ndani. Nikasema sisi hatuchangamani, sina maombi ya huyu anaomba na mimi naomba, no. Mwache aombe, ni mchungaji. Ikiwa Bwana atamtumia, akishindwa mtaniita. Nikawasha pikipiki yangu huyo nyumbani. Nimefika nyumbani, nimeletewa msosi, nimemaliza kula saa 7, napigiwa simu, mchungaji uko wapi? Niko nyumbani. Njoo, mgonjwa wetu hali yake imekuwa mbaya kabisa. Mchungaji amekimbia. Kwa mchungaji alimunika mapepo, yuko pale pale anaona. Mgonjwa akanyosha miguu kabisa. Na nakuta amenyosha kwenye kitanda, amenyosha miguu. Hey, huko watu machozi yanatiririka, kama muwe na amani, Mungu atajitwalia. Wakati naingia naona yule mama uhai wake uko mbali, ndipo nikamwambia Yesu, usimwache huyu mama. Nikamwambia Yesu, jitwalie utukufu. Ninaweka mkono, mama ni mchemu, Yaani hali yake sio salama, ni wale wagonjwa wako ICU, anapumua kwa mbali. Kaambia Bwana weka uhai sasa. Dakika moja hiyo uhai ukaanza kuingia. Dakika ya pili yule mama alianza, ikaanza kuniganiga, kwamba muachilie maroho ya mauti mliyomtupia, achie. Usidhani wote wanaokufa eti Mungu wengine wanakatiliwa na shetani. Si kila anayekufa kwamba Mungu amependa. Wengine shetani anawakatili maisha. Na ndio maana tunapaswa kuwa wasafi wa kiroho kila wakati, ili ikitokea Mungu ameruhusu ulale, ulale shwari na katika utakatifu wake. Kaomba yule mama aliponyanyuka na nilikuwa wapi? Yaani amebaa, kaambia mama tulia, uwe na amani, Yesu amekuokoa. Kamshukuru Mungu, ndani ya dakika 3 akapona. Kaambia naomba utoke nje twende tukakae kwenye mwembe, kwenye kahewa. Tukampeleka nje, tukaanza kumfundisha neno la Mungu, akajitoa na amebatizwa Sabato hii. Ni Mwadventista wa Sabato. Haleluya.
Amen.
Mchungaji wa kirokole aliepa, alikimbia. Si wao wanasema wa Sabato tuombeaje? Hizo ni kauli za shetani kuwafisha kanisa la Mungu. Huko nje wengi wao uponyaji si uponyaji wa halali, ni uponyaji ule wa miujiza ya kishetani, wakitafuta umaarufu, wakitafuta fedha. Ila kanisa la Mungu ndilo lina uponyaji ulio halali. Haleluya.
Amen.
Asikudanganye mtu, kanisa la Mungu ndio limepewa mamlaka yote. Mitume walifanya miujiza, waliponya, hawakuponya? Na akasema ikiwa mtaamini mtafanya mambo makubwa hata ambayo Yesu hakuyafanya. Sasa anachotaka ni kuona tunanyenyekea miguuni pa Bwana.
Mm.
Unajua na mimi huwa nabaki nashangaa, hivi Yesu pale ninaporudi nyumbani umefanya nini pale? Lakini unaanza kufanya dialogue, yani unaanza kuwasiliana na Mungu ile mambo. Umefanyaje? Unanishangaza sana. Hebu naomba ninyenyekeze. Nisije nikainuka kiburi hata mara moja kusema mimi nimefanya.
Amen. Amen.
Mwenye kufanya ni Mungu peke yake, ndiye anayeweza kufichua siri zilizofichika. Kwa wiki hii yawezekana unaelewa ipo siri iliyofichika maishani mwako. Hudhuria, usichoke. Na wewe unayefuatilia kupitia OMBAMUNGU TV, usiogope, zipo siri zilizofichika. Kupitia maombi haya utamuona Bwana. Kwa kuanzia kesho saa 11 kamili, wale watakao kuwa wanawahi wanapewa bonus. Watu walikuwa wanatoka Tarime mjini Sirari wanakuja pale kwenye huduma ya kituo nilipokuwa. Tuna kituo cha maombezi pale Arusha. Baada ya kugundua washiriki wetu mpaka wanaenda kwa hao manabii wakuu, wanaenda kuwekwa maupako, mwisho yanawapakua hayo maupako hayo. Tukasema ili kunusuru kanisa tuwe na huduma ya maombi. Tukaanzisha na mwalimu mmoja Igini Soka, tukawa na kituo maalum cha maombi kwenye kuanzia maombi ya siku 10 ndio tulikizindua. Watu wanatoka mikoani, vichaa, wanaletwa wanapona. Watu wanatoka sehemu mbalimbali, Dar es Salaam, wapi, huwa ninauliza swali, umempima mgonjwa ugonjwa uonekane, huo ni wa Bwana, ulete. Tunamwambia mwenye nao anamponya. Haleluya Bwana.
Amen.
Yeye anayeona siri zilizofanyaje, zilizofichika. Madaktari wameshindwa, ila yupo mwenye kugundua siri zilizofanyaje, wanaletwa.
Yes.
Na baada ya kuletwa akishafunguliwa, namwambia ile Zaburi ya 50:15 anasema ukaniite wakati wa mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Fungu la 23 anasema atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anaye nitukuza. Baada ya kufunguliwa, andaa sadaka yako peleka madhabahuni pa Bwana. Haleluya.
Amen.
Huwa ninakokwenda hata Kenya niwaambia huduma ni bure. Sio wale kumuona mchungaji milioni 1 huduma no. Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure, na waelekezeni watu mahala pa kwenda kumshukuru Mungu wa mbinguni, na Yesu atainuliwa maisha yake. Kwa kuanzia kesho saa 12 kamili nitakuwa naonana na watu lisali moja 1 hour mpaka saa 1 kamili tunafunga hiyo huduma ya maombezi. Wale wenye changamoto siri zilizofichika tutawaombea. Hiyo huduma itakuwepo, lakini mchana kuanzia mnamo saa 8 mpaka saa 10 hapo tutakuwa na huduma pia ya hiyo. Wafanyeni, huwa tunafanya uinjilisti kwa njia hiyo, na watu wakifungula na wanabatizwa. Na siku ya Sabato tunatumai tutakuwa na watu wengi wa kubatizwa hapa. Haleluya. Usije mwenyewe, alika majirani, waambieni watu huko nje. Tutakuwa na somo baadaye linasema kugundua siri zilizofichika kupitia maandiko. Haleluya.
Amen.
Usizani tuko hivi hivi. Ni juma la kutuamsha na kuokoa roho za watu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tufanyeni hiyo huduma, Tutafanya maombi makubwa na Mungu atatutendea. Mchana na jioni ya leo, ni wangapi wanasema Baba, nimekuwa na maisha yangu, ninaona kuna vitu vimefungwa, hebu naomba nifunulie siri. Hebu simama. Simama. Tunapoimba ubeti moja, tunaendea msalaba. Ubeti wa kwanza. Mwimbishaji karibu. 115 ubeti wa kwanza na chorus. Tunahitaji Bwana tuponye. Ikiwa katikati yetu yupo mgonjwa, anasema Baba, nimeshapima, nimehangaika kule na kule, ninahitaji Yesu niguse. Hebu njoo hapa, na wewe utakuwa wa kwanza kesho kutoa ushuhuda, umetendewa, unaelewa. Umeenda mahospitali, umepima, kuna maradhi yamekutesa muda mrefu, unasema Baba, naomba hii siri iliyofichika. Mwingine anajua kwamba yawezekana ni kwenye biashara zako, mwingine ni kwenye mashamba, wachawi wanaroga ni mashamba. Yaani wiki hii tutakuwa na huduma ya kuombea hata mbegu, tutaziombea. Haleluya! Unajua kile unachokifanya hakifanikiwi. Sema Baba, ni biashara au ni kazini, yeye unashangaa mambo ya hayaendi, unapata pesa inapitiliza. Unahitaji Bwana nionyeshe siri iliyofichika. Mungu akubariki sana. Kama unaweza, hebu shuka magoti, shuka magoti. Tuombe. Baba mwema, mfalme wa wafalme, tunakushukuru sana kwa jioni ya leo. Umekubali katika kanisa lako la Majengo kutuonesha namna gani ya kutambua siri zilizofichika. Baba, jina lako litukuzwe sana. Watoto wako wamepiga hatua mbele. Kuna wengi ni wagonjwa, wameteseka na maradhi, wameenda mahospitalini, wamekosa ugonjwa. Kuanzia jioni ya leo ninawatangazia uzima, maradhi yakakome, ikiwa ni nguvu za giza, mapepo, majini ya kila namna, na watoto wako na wapone. Hata wale wanaofuatia kupitia OmbaMungu TV, naomba Yesu ukawaponye, wawe huru kwa damu yako ya thamani. Jioni ya leo wapo watoto wako wamepiga hatua, wengine ni wafanyabiashara, biashara zao zinayumba, hazieleweki. Baba, tunaomba siri zilizofichika ukawaguse na wapone kwa damu ya Yesu. Baba, wengine ni wafanyakazi, kazini kwao imekuwa ni dhoruba. Baba, naomba siri zilizofichika ukaziweke wazi. Lakini Mungu, wengine ni mahusiano ndani ya ndoa zao, kuna siri imefungwa kwenye ndoa, Baba kaifichue. Wengine ni wanaume wameshindwa kuwa waaminifu, wengine ni wanawake wameshindwa kuwa waaminifu. Baba kafichue siri zilizofichika ili uweze kuokoa familia hii. Wapatie amani watoto waliokosa amani. Baba, naombea project ya ujenzi wa Kibeta kinachoendelea na ukumbi makini, watoto wako wafungulie uchumi na ikafanikiwe. Ukambariki mchungaji wa mtaa, ukaendelee kumng'ang'aniza kukutafuta Bwana na mipango yote ikafanikiwe. Wabariki wazee wa kanisa na viongozi wote wa kanisa na washiriki wote kwa ujumla. Juma hili Yesu kainuliwe. Wagonjwa watakao Mashuhuda mkubwa, na jina lako litainuliwa milele. Na hata wale ambao wamekuja hapa kesho ni mashuhuda asubuhi.